Day 2 News.
We enlighten the dark side.
Tupo na IsmailJussa Ladhu ambaye ni mjumbe wa kamati kuu ya ACT Wazalendo, lakini pia ni mgombea wa nafasi ya makamu mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo kwa upande wa Zanzibar. Jussa, hongereni kwa mkutano. Tunaona mkutano wenu umefana, wanachama wengi wamejitokeza, wajumbe wa mkutano mkuu.
Asante sana.
Labda ukiutazama mkutano mkuu huu, watu wanautazama kama mkutano mkuu ambao unamaliza kupanga safu ya uongozi kuelekea uchaguzi mkuu. Ni mkutano muhimu na nyeti kiasi gani?
Ni mkutano muhimu sana kwa sababu ni mkutano wa nne tangu chama kimeasisiwa, lakini muhimu kwa sababu kama ilivyoelezwa katika ufunguzi unafanyika kipindi ambacho ACT Wazalendo kimekuwa sana. Kwa sasa hivi tunajivunia sana hadhi na nafasi ambayo ACT Wazalendo imejijengea katika siasa za Tanzania. Ni chama ambacho muda mfupi kimevifunika vyama vingi vya siasa, hata vyama vikongwe ambavyo vimekuwepo vimejenga jina sana, vimeshindwa kabisa kufikia nafasi ambayo ACT Wazalendo imefikia. Kwanza kwa namna ambavyo tumejenga mtandao wa chama katika nchi nzima, chama ambacho ndani ya muda mfupi kabisa sasa hivi kina uongozi wa chama katika majimbo yote 264, 214 ya bara na 50 ya Zanzibar. Kina uongozi na muundo kamili katika mikoa 39 ya kichama. Sisi tofauti na vyama vingine tuna mikoa kichama, lakini pia ukiachilia mbali muundo, kimekuwa kwa maana ya brand yake, kimejipambanua kwa hoja, kimejipambanua kwa ahadi yake kwa Watanzania, kile kitu ambacho tunakiita brand promise, ambapo inafafanua nini ACT Wazalendo inasimamia, sio kuweza kupayuka na kukosoa tu kila wakati, lakini kueleza pia unasimamia nini. Lakini pia standard, viwango ambavyo vinaonekana katika shughuli zinazofanyika. Hata ukiona mwezi mzima wa ACT Wazalendo imekuwa gumzo katika jiji la Dar es Salaam, katika nchi nzima, kila kipembe cha nchi, Zanzibar na bara, ni kwa sababu ya harakati zake, namna kinavyotenda shughuli zake, chaguzi zake tangu ngazi za chini kwenye ngome za chama tatu, ngome ya vijana, ngome ya wazee, ngome ya wanawake, na sasa tuko tunamalizia. Kwa hivyo yote haya yamekifanya chama chetu kiwe ni chama cha aina yake, na kwa hivyo ndio maana mkutano huu unakuwa na umuhimu wa kipekee, kwa sababu sasa unatengeneza safu ambayo kwanza itakiwa ituvushe kutoka uongozi unaomaliza muda wake kwenda katika uongozi mwingine, lakini la pili utakuwa na dhima sasa ya kutusafirisha kutoka kwenye mafanikio haya ndani ya chama kutupeleka katika mafanikio makubwa zaidi ya kukifanya chama hiki kiweze kushinda chaguzi na kuongoza serikali kote bara na Zanzibar.
Labda mtandao wa chama unaendelea kukua, lakini bado watu wanaona kama mtandao wa chama upo vizuri zaidi Zanzibar, hususan Pemba, na mtandao wa chama upo vizuri zaidi Tanzania bara katika maeneo machache ilipokuwa ngome ya Kafu pamoja na mkoa wa Kigoma. Ukitazama ACT Wazalendo iliyoshiriki uchaguzi 2020 na hii inayoelekea kwenye uchaguzi mkuu 2025, kimtandao unaona imeenea kwa kiasi gani?
Kama nilivyosema, hiyo nadharia uliyosema ni watu ambao wanaishi katika historia. Wakati ACT Wazalendo ilipoanzishwa labda na 2019, wakati sisi ambapo tulishusha tanga na kujiunga na ACT Wazalendo. Lakini vinavyozungumza, kama nilivyosema, tumefanya chaguzi nchi nzima. Mimi mwenyewe katika chaguzi za mikoa nilipangiwa kwenda kuwa mgeni rasmi katika uchaguzi wa mkoa wa Kigoma, mkoa wa Singida, Tabora na hatimaye Dodoma. Na utashangaa hata katika eneo kama mkoa wa Dodoma ambalo zamani lilikuwa linahesabika kama ni eneo lililohodhiwa na Chama cha Mapinduzi na hakuna chama cha upinzani kingeweza kufika pale. Tulifanya mkutano mkuu ambao mimi ulinishangaza kwamba majimbo yote ya Dodoma yalikuwa yamewakilishwa katika mkutano mkuu. Uchaguzi wake ulikuwa na ushindani mkubwa, lakini hata kigezo cha jinsi walivyochangia gharama za mkutano mkuu, na leo nafikiri umeona kwamba katika mkoa ambao ulipata zawadi ya kwanza kutoka bara ulikuwa ni Dodoma. Sasa hilo linakuonyesha kiasi gani chama hichi kimekuwa, kwamba hata pale kama Dodoma kuna mwamko na vuguvugu kubwa sana la chama, seuze katika mikoa mingine yote ambayo tumesambaa. Kwa hivyo tunajivunia tuna chama kimesambaa katika mikoa yote Zanzibar na bara. Sasa hivi kazi yetu ni moja tu, ni vipi kutafsiri muundo wa chama uliojengeka kupeleka katika umma ili kuweza kushinda chaguzi za nchi, kuanzia na uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji mwezi wa Oktoba mwaka huu, na uchaguzi mkuu Zanzibar na Jamhuri ya Muungano mwezi wa Oktoba mwakani.
Moja kati ya ahadi zako ambazo ulikuwa unazungumza wakati unachukua fomu ya kugombea nafasi ya makamu mwenyekiti, ulikuwa unasema una uwezo wa kuwashawishi wanasiasa wa ndani ya CCM kuunga mkono upinzani hususan kule Zanzibar. Unataka kuniambia ndani ya CCM kwa sasa hivi kuna mpasuko na kuna wanasiasa wa CCM ambao wanaweza kuvutwa upinzani?
Kuna mpasuko mkubwa sana na sisi wenyewe wanajua hilo, na moja la kukuthibitishia hilo, wajua, unapokuwa uko madhubuti, unapokuwa una mshikamano ndani, mna umoja ndani, maneno kama yale kama yangesemwa yasingekusumbua. Lakini angalia jitihada za CCM Zanzibar kukanusha mambo yale, zinakuonesha kwamba wameingiwa na hofu na kauli, na hiyo kwa sababu inawakilisha uhalisi ambao uko ndani ya Chama cha Mapinduzi. Dr. Hussein Mwinyi katika mgombea ambaye amekuja kuivuruga na kuivunja vunja CCM vipande vipande Zanzibar, hajawahi kutokea kiongozi mwingine wa CCM Zanzibar kama yeye. Kwa hivyo hilo ni sisi limetupa faida kubwa sana, sababu wengi ambao wamewafanya kwa maadui zake ndani ya chama chake, kutoka ndani ya serikali ya makundi mbalimbali ya kijamii, wameona kimbilio lao ni ACT Wazalendo, na wanatuambia wazi wazi, wakiwemo viongozi wakubwa sana wa ndani ya CCM, kwa sababu hataki kuwataja, wanatuambia tuko tayari kufanya kazi na ACT Wazalendo kuhakikisha kwamba tunampumzisha Hussein Mwinyi, kwa sababu huyu kawa ni mzigo kwa chama chetu na kwa Zanzibar, na tunahitaji mabadiliko ndani ya Zanzibar yetu. Kwa hivyo ni jambo sahihi kabisa, halikuwa siasa, na watu watazame baada ya kumaliza mkutano mkuu jinsi unavyokwenda kulitekeleza kivitendo, na wataona kiasi gani tunakwenda kumuondosha madarakani katika uchaguzi mkuu mwakani.
Kwa tutarajie wana CCM, vigogo wa CCM wakikimbilia upinzani muda si mrefu kuelekea katika uchaguzi mkuu.
Si lazima kwa maana ya kujiunga, na mimi nitakupa siri. Mafanikio makubwa ya upinzani Zanzibar ilikuwa mwaka 2015. Watu wengi hawajui kwamba tulifanya kazi na viongozi wengi wa CCM ambao wala hawakujitangaza, na mara nyingi ni bora hao kwa sababu wanakuwa ndani. CCM yenyewe inaamini ni watu wake, lakini wanatoa ushirikiano, wanatoa siri, wanatusogezea wapiga kura wao, na hilo ndio ambalo Dr. Hussein Mwinyi alitarajia mwaka 2025 kwamba atapata mshangao wa ajabu atapoona hata katika maeneo ambayo alitegemea kwamba CCM ina nguvu, anapokwenda kumkataa katika sanduku la kura, kwa sababu viongozi wa CCM kawatenga, kawabagua, kafukuza fukuza, na hao ndio watakwenda kumpa fundisho wakishirikiana na ACT Wazalendo mwaka 2025.
Labda tunakushukuru sana, na la mwisho kabisa, uchaguzi uliopita ulishiriki kwenye kugombea ubunge na mambo ya kwenda vizuri. 2025 Jussa, mipango yake binafsi ni ipi?
Niligombea uwakilishi wa jimbo la Malindi, sio bunge, lakini sina nia ya kugombea tena, kwa sababu hata uchaguzi uliopita nilishiriki kwa sababu tu ya shindikizo la wanachama, kwa sababu kama mtakumbuka uchaguzi mwaka 2020 ulikuwa ni mwaka mmoja tu baada ya sisi kushusha tanga mwaka 2019. Kwa hivyo watu wengi walikuwa wanasema kwa sababu tumehamia chama kipya kwa wakati ule, pengine wapiga kura wangekuwa na mkanganyiko, ni vizuri wale walikuwa wanaonekana icons wa harakati za upinzani Zanzibar waendelee kuwepo. Ndio maana nikashiriki, lakini nilikuwa nimeshatoa kauli kwamba nisingeshiriki tena. Kwa sasa nadhani hiyo tumeshalimaliza. Tumekuwa na ACT mwaka huu ni miaka mitano tangu sisi ambao tumeshusha tanga tumekuja huku. Sasa hivi Zanzibar hakuna mtu anayezungumza kafu tena. Watu wanajua ushindani ni ACT Wazalendo ndiye mpinzani mkuu wa CCM. Kwa hivyo hilo alipo tena. Dhamira yangu na hasa katika nafasi ambayo ninagombea makamu mwenyekiti ni vipi kuhakikisha tunaleta vijana damu mpya kuweza kugombea katika nafasi za ubunge, uwakilishi na udiwani, ili iende sambamba na hali halisi ya Zanzibar, kwa sababu Zanzibar tunapozungumza, kwa mujibu wa sensa ambazo zimefanyika mwaka jana, 79% ni watu ambao wana umri wa chini ya miaka 35. Kwa hivyo wanahitaji vijana wenzi wao kuweza kuwakilisha, na hawa wawe ni kama alama yao wanapoenda kupiga kura. Kwa hivyo sisi tupo tumejenga majina makubwa, lakini nadhani jukumu letu sasa ni kuwakuza vijana zaidi, kuwasogeza pale, kuwafunza ili sasa wao wawe wawakilishi wazuri zaidi wa kizazi ambacho ndio sehemu kubwa ya wapiga kura wa Zanzibar na Tanzania kwa jumla.
Jussa, sisi tunakushukuru sana. Neno lako mwisho kwa wana ACT Wazalendo. Neno lako la mwisho kwa wana ACT Wazalendo.
Naam, neno langu moja tu, kwanza tunapaswa kujivunia mafanikio ambayo tumeyafikia hadi sasa, lakini yasitulaze, yawe ni chachu yatupe nguvu ya kufanya kazi zaidi, ili chama hichi sasa kiende kikachukue nafasi kubwa katika ramani ya kisiasa ya Tanzania.
Kote Zanzibar bara, na nashukuru hilo tayari tumefanikiwa. Kwa mara ya mwanzo unapita katika mitaa Dar es Salaam, unazungumza na waendesha teksi, bodaboda, bajaji, unaingia madukani, kila unapopita unaulizwa kuhusu ACT. Kwa hivyo hiyo ni dalili njema sana. Kwa hivyo moja ni hilo, kukuza brand yetu, kupiga hatua kubwa zaidi za mafanikio. Lakini la pili la ndani yetu sisi, kwamba ili tufanikiwe hapo ni muhimu sana ndani ya chama kushikamana, kuimarisha umoja wetu. Mafanikio ya ACT tunayozungumza hivi sasa, moja katika siri yake ni umoja ambao uko ndani ya chama. Ile spirit ya kufanya kazi kama timu moja imetusaidia sana, na nadhani uchaguzi huu unatusaidia kwenda huko. Kwa hivyo sasa wote ambao wanashindana, twende tukashindane, na katika ushindani bila shaka atatokea mmoja ambaye atazidi kura kuliko mwenzake, lakini mwisho kama kauli mbiu yetu inavyosema kwamba tutachagua mmoja lakini tubaki wamoja kwa sababu sote ni washindi. Kwa hivyo tuitekeleze hiyo kivitendo ili sote tufanye kazi moja kama familia ya ACT Wazalendo kuhakikisha kwamba chama chetu kinakwenda katika uchaguzi kikiwa na jeshi imara, madhubuti, lenye weledi na linakwenda kukishinda Chama cha Mapinduzi katika sanduku la kura.
Day 2 News.
We enlighten the dark side.